Aliyekuwa anaishi. Hiyo ni katika Yohana sura ya 11 mstari wa 25. Kwa ufufuo wake Kristo anawapa watu wote nafasi ya kushiriki uzima wa milele, akimrejesha mwanadamu katika usafi wa kiroho wa mwanzo. Mimi ndimi ufufuo na uzima, katika Yohana sura ya 11 mstari wa 15. Kwa hivyo ufufuko si kushinda kifo tu, ni urejesho kamili wa mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Maisha ya mapokeo ya Kiorthodoksi hayawezi kutenganishwa na ukweli wa msalaba na ufufuo, kwa kuwa kupitia msalaba uhai umekuja kwa ulimwengu wote. Hakuna ufufuo wa kweli bila kutanguliwa na safari ya msalaba, kama Kristo mwenyewe alivyofundisha. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe na uchukue msalaba wake na anifuate, katika Mathayo sura ya 19 mstari wa 24. Ufufuo wake ni ushahidi usiotingishika na uungu wake na uthibitisho kamili wa kushinda kila dhiki, kila maanguko, kila hasara katika kila kizazi. Na ikiwa Kristo akufufuka, basi imani yetu ni bure. Hiyo ni katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 17. Kwa kweli uhusiano huu wa ajabu kati ya msalaba na ufufuo, kati ya maumivu na uponyaji, kati ya mauti na maisha mapya unaongoza maisha yote ya Mkristo wa Kiorthodoksi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tayari katika karne ya 21 ya Ukristo, vita na uhasama unaoendelea katika maeneo mbalimbali ya dunia kama vile Mashariki ya Kati na Ukraine bado unasababisha migogoro mikubwa ya kibinadamu, mateso yasiyovumilika na uharibifu mkubwa. Afrika inakumbwa na migogoro ya damu ambayo inaathiri juhudi za kufikia utulivu wa kisiasa, amani, maendeleo, kwani zaidi ya migogoro 35 mikubwa inaendelea katika maeneo yake yaliyoteseka kwa muda mrefu. Nchini Sudani, mapigano kati ya jeshi na makundi ya kijeshi ya kujitegemea yamesababisha maelfu ya vifo na watu kufurushwa makwao. Ethiopia na nchi nyingine kama Somalia, Nigeria, Niger na Libya zinaendelea kukabiliwa na migogoro ya ukabila ya kumwaga damu na mashambulizi ya makundi yenye misimamo mikali. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, idadi ya watu waliokoseshwa makazi kutokana na migogoro ya ndani imefikia milioni 7. Umaskini na njaa zinaathiri sehemu kubwa ya watu wa Afrika, zikichochea tofauti za kijamii na kuunda mzunguko mbaya wa mateso, umaskini na dhuluma. Kwa kifupi, Afrika yetu pendwa imekuwa mahali pa anguko la kichwa la kisasa, yaani Golgotha, mahali pa mateso na umwagaji damu wa karne ya 21. Ni karne ya mivutano mikubwa kati ya matumaini ya gharama kubwa ya ukoloni sayari nyingine kwenye anga kuu na ukosefu wa chakula cha lazima kwa kaya mbili kati ya tatu katika nchi za Afrika Magharibi na Kati ambazo hazina uwezo wa kifedha wa kupata mlo bora. Kulingana na ripoti ya hali ya usalama wa chakula wa kikanda iliyotolewa Desemba 2023 na Shirika la Chakula Duniani WFP pamoja na mashirika mengine ya kibinadamu, mmoja kati ya watu wanne barani Afrika anateseka kwa utapiamlo na njaa mwaka 2025. Kanisa letu takatifu sana kama mwili wa Kristo linaendelea kuhimiza dunia kutubu, yaani kutambua makosa, kushindwa na dhambi zake na kubadili mtazamo na kuzaliwa upya kiroho kwa neema ya Mungu. Matunda ya thamani ya juhudi hii ya kiroho ndani ya Roho Mtakatifu ni kupata amani ya ndani ambayo inaweza kuchangia kufanikisha usambazaji wa amani na maendeleo kwa ujumla. Kama mtazamo na tendo la pamoja na la kiutu na la mwili wa kanisa ambalo halifananishi na fikra za kidunia, bali linafuata mapenzi ya Mungu ambayo siku zote ni mema na makamilifu. Watoto wangu wapendwa wa kiroho, Siku ya historia, jioni ya siku ya kwanza ya juma, ambapo Bwana wetu alikanyaga kifo kwa kifo chake na ufufuko wake, akimpatia mwanadamu zawadi ya uzima wa milele wa roho. Kwa majeraha yake sisi tumepona. Hiyo ni katika Isaya sura ya 53 mstari wa 8. Ingawa maisha ya kila siku kwa mamilioni ya watu wetu barani Afrika na sehemu nyingine za dunia yamejaa uharibifu na mateso kutokana na vita pamoja na janga la njaa na umaskini, bado ndani ya uchungu huo inaweza kuchipuka tumaini la maisha mapya, matarajio ya kuzaliwa upya, wokovu na urejesho wa utu wa mwanadamu. Ubinadamu na hili linaweza kufikiwa kupitia jitihada ya kiroho pale kila mtu anapotamani kubadilisha mimi na sisi, anapochagua kutafuta ukweli, upendo na haki kwa ajili ya ustawi wa dunia yetu, ambayo ni nyumba yetu ya pamoja isiyoweza kuepukika kwa wote. Amani ya Kristo ipitayo fahamu zote, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7, aijaze mioyo ya wote kwa mwanga wake usiozimika wa ufufuko, na ilete upatanisho wa dunia, ikiwasisimua wale ambao dhamiri zao zimekufa, wanaoishi kama kwamba binadamu ni mbwa mwitu kwa binadamu wengine. Katika tamthilia ya sanaa ya Titus Cassius Flaccus, takriban mwaka wa 254 hadi 184 kabla ya Kristo, na iwape nuru wenye nguvu wa dunia, wakiwaongoza kuelekea ukweli, haki na upendo wa Mungu. Kwa neema ya Bwana aliyefufuka, tuwe wabeba upendo na tumaini, ili amani yake itawale katika dunia nzima na mwanga wake uangaze katika shughuli zetu za kila siku, ukituongoza katika njia ya wokovu wetu. Hiyo ni katika Zaburi ya 118 mstari wa 18. Kwa hiyo jipeni moyo wanangu, nyote furahieni karamu ya imani, nyote furahieni utajiri wa haki. Asililie mtu umaskini wake, kwa kuwa ufalme wa wote umeonekana. Asiogope mtu kifo, kwa kuwa kifo cha Mwokozi kimetufungua huru. Kristo amefufuka, malaika wanashangilia. Kristo amefufuka, uzima umetawala. Hiyo ni katika hotuba ya katekisimu ya Mtakatifu Yohane Kristo. Kristo amefufuka, kweli amefufuka Bwana. Kristo amefufuka. Kwa sala za Pasaka na upendo usio na mipaka kwa Baba wa kiroho Theodoros wa Pili, Papa na Patriarka wa Alexandria na Afrika yote, katika jiji kuu la Alexandria, Pasaka kuu takatifu ya 2025.
Toka wafu kwa mauti kaikanyaga na waliokuwa kaburi uzima